Na usoma ujumbe wa msikilizaji anaitwa Laurent Charles kutoka Mwanza, anaomba kujua ni nchi gani yenye wakatoliki wengi sana na ni nchi ipi yenye wakatoliki wachache zaidi.
Wakatoliki wengi wako katika nchi kama Brazil, wako wengi. Mexico ni kadogo lakini kana Wakatoliki wengi. Hizo ndio nchi ambazo zimebaki ambazo zina Wakatoliki wengi. Zamani nchi za Ulaya kama Italia na Ufaransa zilikuwa na Wakatoliki wengi, lakini siku hizi zina Wakatoliki wengi lakini kwa majina tu. Italia ina Wakatoliki wengi kwa sababu karibu wote mtoto anayezaliwa anabatizwa. Lakini akisha kubatizwa mwingine haingii kanisani, anaingia aliye na bahati anaenda kuolewa au kuoa. Lakini wengine anaingia wanapokuwa maiti wanampeleka kwenda kumpeleka kumzika. Hivyo ndio shida tulionayo katika nchi hizo za zamani zilizokuwa za Kikatoliki. Na nchi ambazo Wakatoliki ni wachache sana hasa ni nchi za Kiislamu. Kwa sababu pale kule unakuta Wakatoliki wengi ni wale waliohamia. Kwa sababu kule mtu huwezi kwenda ukainjilisha, hakuna ruhusa ya kuinjilisha ukaweza kuwabatiza Waislamu. Hakuna ruhusa. Huku wakija wanainjilisha. Sio kuinjilisha, wanasilimisha. Wana uhuru wa kusilimisha. Hata Ulaya wakienda wanaweza wakahubiri wanavyotaka, wakasilimisha wanavyotaka. Lakini ukienda kule hata yule anayetaka kubatizwa akibatizwa maisha yako yako hatarini. Hivyo nakuta katika nchi hizo kwa kweli Wakatoliki ni wachache, na hata kuja kujenga kanisa kupata ruhusa ya kujenga kanisa inakuwa ngumu kweli. Inakuwa ngumu kweli kuja kupata ruhusa ya kujenga kanisa. Nimekuwa kule Dubai, nimekuwa kule Abu Dhabi, nimekutana nao, nimesali misa kule Abu Dhabi katika makanisa. Kuna makanisa matatu katika Abu Dhabi yote pale. Kuna makanisa matatu tu ambapo mle mle wanajenga, unakuta watu wengi sana, lakini unakuta wote hao ni wa Filipino, wa Afrika, wa Hindi wanaofanya kazi kule. Lakini yule mzaliwa kule hawezi, kwa sababu akiwa vile au atafukuzwa au hata ataweza kuuawa.
Vipi kwa bara la Asia, katika taifa la Uchina, pengine Ukatoliki upo au upo kwa wachache zaidi?
Uchina upo. Sehemu ya Hong Kong Wakatoliki wako wengi. Na Taiwan ambayo ni sehemu, Hong Kong ni sehemu ya China sasa hivi, na Wakatoliki wako wengi ya kutosha. Na Taiwan Wakatoliki wako wengi sana. Lakini hata na China penyewe Wakatoliki wako wengi. Na ndio magomvi yaliyopo kati ya China na Papa na Roma na kanisa la Roma. Kwa sababu kanisa la Wakatoliki wamo tena kwa mamilioni kule, kwa mamilioni. Lakini China ile ya kikomunisti ilikuwa inasema maaskofu wa kule wasiwasiliane na Roma. Yaani iwe ni kama kanisa la Kikatoliki lililojitenga. Lakini wengi hawakutaka. Hivyo walikuwa wanaendelea kuwasiliana na Roma kwa asili na nini na nini, hivyo wanabaki ni maaskofu wetu. Kuna hata na maaskofu walioteuliwa kuwa wakardinali lakini wakabaki kwenye kifua, unasema in pectore. Kwa sababu ukiwataja Wachina wanawashika wanawaua. Hivyo kwa namna hiyo, lakini Ukatoliki upo kule China na unaendelea kuwepo na unaendelea kushamili, ila wanaendelea chini ya ardhi. Yaani chini ya ardhi manake kwa kujificha, kwa kujificha, kwa kujificha. Lakini wameshindwa kumaliza, wameshindwa kabisa.
Rafiki zangu kadhaa ambao ni Watanzania wapo Uchina, nakwambia siku za Jumapili ni vigumu sana kushiriki misa, kupata sehemu ya kwenda kushiriki misa takatifu. Kwa hiyo huwa wanashiriki kupitia redio zetu hizi, Radio Maria na Radio Mbiu.
Kwa sababu pale ni vigumu sana, hawataki uonekane Ukatoliki pale. Kwa sababu mbili. Kwanza ya ukomunisti, Urusi ukomunisti umeanguka, lakini Uchina ukomunisti bado upo. Na alafu pili wanataka kama sio mkomunisti wala uwe mbuddhist. Hawataki uwe wanadhani ukiwa Mkatoliki uko chini ya Papa, maana yake ni kama kuna mfalme mwingine anatawala kule.